Asifiwe. Mtumishi wa Mungu ameomba. Naomba sasa tukajifunze neno la Mungu. Kama unaandika somo, somo linaitwa ufanye nini kuhusu maono yako. Ufanye nini kuhusu maono yako. Ufanye nini kuhusu maono yako. Kuna makundi mawili ya neno maono. Kuna maono ambayo mtu huwa anaona kutokea ulimwengu wa roho. Tafasiri yake nyingine unaweza kusema ni matukio anayoyaona mtu katika mfumo wa picha au video kutokea ulimwengu wa roho akiwa hajasinzia. Hiyo ndo maana ya neno maono. Ina tofauti kidogo na ndoto. Ndoto ni matukio ambayo mtu anayaona kutoka ulimwengu wa roho akiwa amesinzia. Maana yake mtu kama hajasinzia hawezi kuota ndoto. Lakini maono anayaona mtu kutoka ulimwengu wa roho kwa kutumia utu wake wa ndani akiwa hajasinzia. Hilo ni kundi la kwanza la maono. Mfano wake ni kama hii Matendo 18 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Mungu akamwambia Paulo kwa maono usiku. Akamwambia jambo gani? Nena, usiogope na tena usinyamaze. Inawezekana Mungu alikuwa ameuona moyo wa Paulo kwamba umefika hatua sasa anaogopa. Ikabidi Mungu ampe msaada kwa kumjulisha, kwa kumpa uhakika kwamba nena, usiogope, usinyamaze. Lakini Mungu akasema na yeye kwa maono. Hilo ni kundi la kwanza la maono, kwamba ni matukio ambayo mtu anayaona kutokea ulimwengu wa roho kwa kutumia utu wake wa ndani wakati akiwa hajasinzia. Kundi la pili la maono. Kundi la pili la maono ni mipango anayotaka mtu itokee kwenye maisha yake baadaye. Ni mipango ambayo mtu anataka itokee kwenye maisha yake baadaye. Hilo ni kundi la pili la maono, na ndo hilo mimi nazungumzia leo. Hayo yanaitwa maono, wengine wanaita ndoto, kwamba ndoto yako wewe ni nini? Ndoto yangu mimi nije niwe fulani. Ndoto yangu mimi nifanye kitu fulani. Maono yangu mimi baada ya miaka 10 niwe hivi. Hayo ni maono ambayo mtu anakuwa amejipangia. Mfano wake, fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nami tazama na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Haya yalikuwa ni maono ya Solomoni au Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi. Maono yale yalikuwa ndani ya Daudi akitaka mjengee nyumba Mungu ya kwenda kumwabudia. Mungu kuna mambo alimueleza Daudi kwamba una maono mazuri sana, lakini mtoto wako atakayechukua nafasi yako huyo ndo atanijengea hiyo nyumba. Sasa hapa Solomoni anasema juu ya kile ambacho kinahusika na hayo maono, akisema kwamba nami tazama nakusudia kujenga nyumba. Nakusudia, manake nina maono ya kujenga nyumba ya Mungu. Hii inakufundisha nini? Uwe ni mtu mwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Sifahamu maono yako wewe ni nini.
Mimi sifahamu maono yako ni nini. Sasa katika kundi hili la pili la maono, haya maono yana maana gani? Haya maono yana maana gani? Kwamba una maono ya kuingia kwenye ndoa. Hayo maono yana maana gani? Kama unaandika, andika pointi hizi za maana ya hayo maono. Ni uwezo wa kuyaona maisha ya baadaye kwa wakati uliopo. Maono ni uwezo wa kuyaona maisha ya baadaye katika wakati uliopo. Ni uwezo wa kuyaona maisha ya baadaye katika wakati uliopo. Maono ni uwezo wa kuyaona maisha ya baadaye katika wakati uliopo. Natamani ufikie kiwango gani? Sasa Sulemani alipanga kujenga nyumba. Maanake picha ya nyumba ile ilikuwa ndani yake, kwamba lazima nijenge nyumba ya kumwabudu Mungu, na hiyo nyumba itakuwa 1, 2, 3, itakuwa kwa namna hii. Yale ni maono ambayo yalikuwa ndani yake. Hiyo inatufundisha hata sisi tuwe ni watu wenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una maono ni jambo jema sana. Kama huna maono, natamani muombe Mungu utoke mahali hapo ukiwa una maono. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni uwezo wa kuyaona maisha ya baadaye katika wakati uliopo. Point nyingine, maono ni picha inavyoonyesha mtu atakavyokuwa baadaye. Maono ni picha inayomwonyesha mtu atakavyokuwa baadaye kwa kiwango chake halisi cha maisha kulingana na kusudi la Mungu. Maono ni picha inayomwonyesha mtu atakavyokuwa baadaye kwa kiwango chake halisi cha maisha na kusudi la Mungu. Maono ni picha inayomwonyesha mtu atakavyokuwa baadaye kwa kiwango chake halisi cha maisha yake kulingana na kusudi la Mungu au kulingana na vile ambavyo yeye mwenyewe amekusudia. Fungua Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa kwenye nafsi yako wewe unaona nini? Maana yake huwezi ukawa na maono nje na vile ulivyo. Kama ufahamu wako na akili yako imeishia pale, huwezi kuona mambo makubwa zaidi. Na kwa taarifa yako, Mungu hawezi kukupa maono makubwa zaidi kama kiwango chako hakijasonga kufikia yale maono. Unaweza ukayakataa au unaweza ukatenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta hata roho fulani imeinuka ndani yako kwa sababu umepewa kiwango ambacho sio cha kwako. Sasa Mungu anakupa kiwango ambacho ni cha kwako. Maono ni picha inayomwonyesha mtu atakavyokuwa baadaye kulingana na anavyokusudia. Na Biblia inasema anavyoona ambacho ni kusudi la Mungu na mimi nakitamani kiwe. Nikikaa kwenye kusudi la Mungu hicho kitakuwa. Ndugu yangu, nakutia moyo, hakikisha uwe una maono kwa ajili ya mambo ya baadaye. Point nyingine, maono ni mpango wa muda mrefu wa maisha ambayo mtu anapanga kuyafikia. Wewe utakusudia jambo, utakusudia jambo jema, na hilo jambo jema litathibitika kwako, litatokea mbele yako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga ni nuru, yani nuru ya Kristo iziangazie njia zako ufanikiwe. Lakini kabla hapo Biblia inasema utakusudia neno, utakusudia jambo. Kumbe hilo jambo sio kwamba jirani akusudie mwenyewe na akushirikishe. Wewe mwenyewe utakusudia moyoni mwako. Sasa hicho ambacho utakusudia ndo hayo maono ambayo mimi nayazungumzia leo. Hakikisha ndugu yangu unakuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na maono huwezi kulizika. Ukiwa na maono huwezi kulizika katika hali iliyopo, kwa sababu maono yako ni kwenda kiwango cha juu.
Ukiwa na maono huwezi kulizika na hali ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa mtoto mdogo, ngoja nikupe ushuhuda huu wa kwangu ambao kwa neema ya Mungu, Mungu aliutimiza. Nikiwa mtoto mdogo, miaka 10 ilikuwa haijafika. Kuna siku tuko kundi la watoto tunacheza. Mara ghafla akaja mtu mzima. Alipofika pale akaanza kutuuliza, wewe unatamani uwe nani baadaye? Wa kwanza ni binti, unatamani uwe nani? Mimi natamani niwe nesi. Hadi hivi tunavyoongea ni nesi wilaya ya Karatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine nimesahau, nakumbuka wawili tu. Ameuliza akafika kwangu, unatamani uwe nani? Nikasema kazi ile ambayo niko nayo sasa hivi. Sijui kitu gani kilinisukuma niseme vile kwamba mimi natamani niwe na kazi fulani. Baadaye nikaanza kutafakari, je, ilikuwa ni mbegu ile Mungu alifanyia kazi akanipa hiyo neema? Sijui. Kwamba labda ile ilikuwa ni mbegu. Kwa nini nilisema nataka kazi hii alafu Mungu akaja akanipa ile ile? Nachotaka kusema ndugu yangu, hakikisha unakuwa na maono. Kama ukiona mtu ana juhudi, ana bidii, ana maono. Sasa tunazidiana, kila mtu na maono ya kwake. Inawezekana maono ya kwangu ni tofauti na ya kwako. Inawezekana maono ya huyu ni tofauti na ya huyu. Lakini hakikisha unakuwa na maono yako mwenyewe. Kuna watu wengine ikifika jioni sawa, asubuhi sawa, ikawa asubuhi ikawa jioni, ikawa jioni ikawa asubuhi kwake yeye. Lakini ukisoma Mungu alivyokuwa anaumba, alikuwa na maono. Ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya kwanza. Inapoingia nyingine, Mungu akaumba nini? Maono yake ni kuumba hicho kitu. Ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Mungu alifanya vile mpaka ikawepo siku amemaliza kazi akapumzika. Na Biblia inasema katika Mwanzo 1:31, chochote kile ambacho alikiumba kilikuwa ni chema sana mbele yake. Yalikuwa ni maono yake. Sasa wewe usiwe katika hali ya kwamba ikawa asubuhi ikawa jioni siku fulani imeisha. Ikawa asubuhi ikawa jioni, huu mwaka umeisha. Uwe na maono yako. Tumeona Sulemani maono yake ni kujenga nyumba ya Mungu. Wewe maono yako ni yapi? Wewe maono yako wewe ni yapi? Hakikisha unakuwa na maono. Ukisoma Wakolosai 3:17. Wakolosai 3:17. Biblia pia inatupa angalizo hapa katika mambo yote yakiwemo na maono ambayo tunakuwa nayo. Wakolosai 3 na ule mstari wa 17, Biblia inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Lolote tunalolifanya kwa neno au kwa tendo, hata maono yako na kila ambacho unakipanga, kipange katika Mungu, kikusudie katika Mungu, hicho Mungu atakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tukianza kuulizana kila mmoja mmoja, wewe maono yako ni yapi? Inawezekana mwingine akwambia mimi kwa kweli sina maono yoyote, mradi bora liende, siku iende. Lakini watu ambao wana maono wanajua wafanye nini ili maono yao yatimie. Ndugu yangu, nakushauri uwe na maono, nafanyia kazi haya. Hakikisha una maono. Kama una maono ujue shetani atakuletea ya kwake. Hakikisha una maono, una ndoto kwamba natamani mimi nije niingie kwenye ndoa. Natamani mimi nifikie elimu ya degree. Natamani mimi nije nifanikiwe niwasaidie wazazi wangu. Natamani mimi nifungue biashara. Sasa hicho ambacho unakiweka moyoni mwako ndo maono. Sasa usiishi kabisa kama huna maono yoyote. Kama ukifanya hivyo utalizika ndugu yangu. Ukirizika kuna vitu utaviacha. Ukirizika utashindwa kutimiza maono yako. Sasa ukiwa na maono, naamini kila mmoja hapa ana maono. Kama una, andika. Kama una, ukitoka hapa hakikisha unakuwa na maono kwamba unatamani baadaye uwe nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na maono tu ya kufeli. Kuna mtu alisema ukifungua biashara unafilisika. Kwa hiyo wewe una maono ya kufilisika. Nikifungua biashara nafilisika, kwa hiyo siwezi kufungua kwa sababu maono yako ndani wewe yanaitwa kufilisika. Lakini wako wengine walifungua biashara wakafanikiwa. Nini ufanye juu ya maono yako? Yale ambayo umekusudia, yale ambayo umepanga mwenyewe kama Sulemani alivyopanga.
Nini ufanye juu ya hayo maono? Ombea maono yako ili yatimie. Jambo la kwanza kabisa, ombea maono yako ili yatimie. Wewe unapanga kuwa nani baadaye? Jambo la kwanza, hakikisha unahusisha maombi. Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa jambo lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila hilo neno kwa kusali na kuomba. Hata unapopanga maono, mshirikishe Mungu na ndipo maono yako yatatimia. Unapopanga maono, jambo la kwanza kabisa, mshirikishe Mungu kwa maombi. Mshirikishe Mungu juu ya maono yako na ndipo Mungu atayatimiza yale maono. Kama una maono, hakikisha unakuwa na maono. Kama una maono, basi utasema tu imefika jioni, imefika asubuhi, basi ngoja tuendelee. Hakikisha unakuwa na maono na usikubali kitu kingine kikuondoe kwenye kutimia kwa maono hayo. Neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kufunga na kuomba, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu za wanadamu itawahifadhi katika Kristo Yesu. Hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Hakikisha unaomba kuombea maono yako. Ombea maono yako na utafanya vyema sana. Ombea maono yako, yaombee hayo maono na Mungu atayatimiza. Jambo la pili, nini ufanye sasa juu ya maono yako ambayo umejipangia? Inawezekana ni maono ya muda mrefu ujao au ni maono ya muda mfupi. Inawezekana ni maono ya kipindi cha mwaka mmoja, ni maono ya kipindi cha miaka 3, ni maono ya kipindi cha miaka 10. Mungu akikupa neema, Mungu akikulinda, maono yako yatatimia. Usipokuwa mtu wa maono, yani unaweza ukajikuta vitu vyote hutaki au vitu vyote unataka, na mwisho wa yote ukija kupiga hesabu hujakamilisha hata moja. Kwa sababu gani? Huna maono. Mwenye maono anahakikisha maono yake yanatimia. Jambo la pili, yajue mambo ambayo yanahitajika ili maono yako yatimie. Una maono. Jambo la pili, yajue mambo ambayo yanahitajika ili hayo maono yatimie. Yajue mambo ambayo yanahitajika ili hayo maono yako yatimie. Hapo ndo muhimu sana. Somo linasema nini ufanye juu ya maono yako. Jambo la pili, yajue mambo ambayo yanahitajika ili maono yako yatimie.